Idara maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni miongoni mwa taasisi zilizomo ndani ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum, ambazo majukumu yake makuu ni kusimamia ulinzi na usalama katika nchi. Lakini pia idara hizo zinazoundwa na vikosi vitano ambavyo ni Kikosi Maalum cha Kuzuia Magendo KMKM, Chuo cha Mafunzo, Kikosi cha Zimamoto na Uokozi, Jeshi la Kujenga Uchumi na kikosi cha Valantia, ni kutoa huduma za kijamii, uzalishaji mali na masuala ya uokozi wa maisha ya watu na mali zao. Kwa kuanzia na Kikosi Maalum cha Kuzuia Magendo KMKM kwa kipindi kifupi kisichozidi mwaka mmoja tokea kuteuliwa wakuu wapya wa vikosi vya idara maalum kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kimeweza kupiga hatua kubwa ya utekelezaji wa miradi mkakati ya kimaendeleo na ya kijamii. Mkuu wa kikosi cha KMKM Komodo Azana Hassan Msingiri anaelezea miradi hiyo ikiwemo ile iliyolengwa kuzinduliwa katika maadhimisho ya kutimia miaka 58 ya Mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964.
Kikosi pia kimeweza kuanzisha miradi mbalimbali kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba vikosi vijimarishe viweze kujiendesha vyenyewe, kupunguzia mzigo serikali kuu. Tumeweza kujenga bakery ndani ya kikosi makao makuu ya KMKM ambayo imekamilika kila kitu na mpaka sasa hivi kwenye majaribio inafanya kazi, inatoa mikate 600 700 kwa matumizi ya humu humu ndani. Tulikuwa tunasubiri ufunguzi ili tuweze kutoa huduma ile kwenye vikosi vingine pamoja na wananchi kupata huduma ya mikate. Wananchi wajiandae kwamba mikate sahihi na ni mizuri yenye viwango vilivyotakiwa inatoka KMKM. Tutakuwa na uzinduzi wa bakery KMKM pamoja na buti ya malipo ya elektroniki pale hospitali kwa kuonesha tunasapoti serikali katika masuala mazima ya malipo mtandao, kwa sababu tumeona malipo yatakayofanyika bila kufuata utaratibu, tunaamini kwamba utakuwa na uvujaji wa mapato. Hata hivyo, kikosi kimekuwa na mambo mengi kimefanya. Tumeanza bahari kuu, tumekuja bakery, tumekuja malipo elektroniki, tunakwenda tena hospitali. Hospitali, kikosi kimeweza kuboresha mazingira ya hospitali, hospitali iweze kujiendesha yenyewe. Mpaka sasa hivi hospitali imeshawezeshwa kwa kipindi cha miezi minne karibu milioni 120 kwa kununua vifaa mbalimbali vya kufanyia kazi. Hospitali hiyo hiyo sasa hivi tumeweza kutengeneza VIP ward kwa ajili ya viongozi mashuhuri kwa upande wa kina baba na upande wa kina mama tumewatengenezea maternity ward ambayo ni nzuri, ina vitu vyote vya msingi. Na hivi sasa hivi kuna baadhi ya viongozi wa kitaifa wenye historia wapo kwenye hospitali ya KMKM, Mheshimiwa Rais alikuja kuwaona. Hiyo ndio ushuhuda kuona KMKM inasonga mbele. Tunasonga mbele kwa makusudi kuhakikisha kikosi kiweza kujitegemea, Na kuhakikisha pia kikosi kinasaidia serikali. Mfano mzuri, dawa tunazopata serikalini ni kiasi kidogo sana, lakini sasa hivi tumekuwa na miundombinu, dawa tunachukua moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Tunanunua dawa mpaka milioni 40, milioni 50, milioni 30, inategemea na mapungufu tulionayo. Hospitali ya KMKM bei zetu huwezi kufananisha na hospitali mingine. Hospitali ya KMKM bei zetu ziko chini kidogo tofauti na hospitali mingine, kwa sababu sisi dawa tunaenda kuchukua wenyewe Dar es Salaam. Nimeamua kujenga bohari kuu la madawa KMKM ambalo litakuwa na ghorofa moja. Tunaamini tukiweza kuuza dawa kwa jumla, KMKM itazidi daraja yake na heshima yake kuongezeka.
Mbali na hayo, kikosi hicho kimejipanga katika kutoa huduma bora za kijamii ikiwemo ujenzi wa maduka katika eneo la nje ya makao makuu ya Kibweni.
Kikosi kilikuwa na mtazamo mzima wa kujenga KMKM Modern Butcher. Kuna mtazamo wa kujenga KMKM Modern Butcher. Nilikuwa nimewasiliana na mkurugenzi mpango miji Zanzibar anipatie eneo ambalo nitajenga bucha kubwa ya kisasa kwa upande wa East Africa au kwa Tanzania yetu na nchi za karibu. Lakini bahati nzuri hapo katika ukuta wangu nimetoa milango 7. Kwa hiyo milango mitatu nitaitumia kwa ajili ya kutengeneza KMKM Modern Butcher. Na watangazia si muda mrefu nitaanza kutoa hizo huduma. Tutakuwa na nyama za ng'ombe, nyama za mbuzi, kondoo, tutakuwa na seafood hayo, tutakuwa na samaki kwa sababu tunavua wenyewe. Tunategemea pia Mwenyezi Mungu akijalia tu coordinate na wenzetu jinsi ya kupata nyama ya ngamia. Hiyo ni mpango wa kikosi. Tunataka kuanzisha duka la duty free ambalo litatumika kwa idara maalum yote kuanzia KMKM, JKU, Fire, Chuo cha Mafunzo na KVZ. Itakuwa ndio duka letu na wale wengine watakaoruhusiwa kupata huduma kwenye duka hilo. Hayo yote ni maendeleo Mheshimiwa Rais ametaka yasimamiwe na kikosi chetu cha KMKM, na hilo tumelianza. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutalisimamia vizuri. Kikosi mpaka sasa hivi kuna masuala mazima hapa ya masimen, maselas ambao mabaharia wetu katika meli zetu mbalimbali za KMKM. Kuna huduma ambayo ilikuwa imesimama kwa muda mrefu sana, haikuwepo. Kuna kifaa kinaitwa decompression chamber. Hivi karibuni, kwa kumbukumbu zinazo, zaidi ya watu watatu wamefariki hapa Zanzibar kwa kukosa huduma ya decompression chamber. Ni chamber ambayo ni special, unapobana na muscles kama mtu wa bahari ndani ya maji, basi ukitiwa humo mishipa pamoja na sehemu zingine ambazo zina matatizo zinajirudi kwenye eneo lake, zinarudi kwenye nafasi yake kwa haraka sana. Kwa hiyo serikali imeliona umuhimu wake na tunategemea soon kuanzia Januari kifaa hicho kitakuwa installed hapa makao makuu ya hospitali yetu na kule Nungwi. Kwa hilo tunaendelea nalo kulihakikisha kwamba linakaa sawa sawa.
Komodo Msingiri akaelezea umuhimu wa matumizi ya rasilimali za bahari katika kutekeleza dhana ya serikali kuu ya kujiimarisha kiuchumi kupitia uchumi wa bluu.
Serikali inajipanga kwenye suala zima la blue economy. Blue economy, serikali mpaka sasa hivi, juzi nilikuwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kusini katika kikao kule, ananiambia mkoa wake serikali mpaka sasa hivi kupitia Wizara ya Uchumi wa Blue ina provide boti 577 zote zitaingia kwenye maji yetu ya visiwa Unguja na Pemba. Na mimi kamanda wa KMKM, kitendo cha serikali kutoa boti 577 kuzingiza kwenye bahari ambayo naidhibiti mimi, ina maana lazima nijipange kwenye rescue. Ndio maana nimeamua kujenga, nataka kujenga kituo cha uokozi mkoa wa Kusini, kwa sababu kule ndo kwenye deep sea. Naamini kwamba ajali za baharini zitakuwepo, kwa sababu kuna wengine watakuwa hawana uwezo wa kuendesha vyombo, kwa sababu chombo kimeshatolewa, mtu ataendesha, matokeo yake yanakuwa tofauti. Sasa lazima KMKM tuweko baharini kwa kuunga mkono blue economy.
Na kuunga mkono serikali. Kwa hiyo tumeliona hilo, ndio maana tumejipanga sasa hivi kwa ajili ya swala zima la doria za bahari kuu, pia kujipanga kuanzisha kituo cha uokozi na kujipanga kupata vifaa vya kisasa katika kuwa tunawatembelea wale wavuvi, kwa sababu tunaamini kwamba 575 ni kitu kikubwa sana kuingia baharini at a time. Halafu bado kuna boti zingine zinakuja, hizo ni za uchumi wa blue wa wizara, bado serikali nayo inanunua zake, Mheshimiwa Rais anazingiza baharini. Kwa hiyo lazima nijipange kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya KMKM, na niwatangazie wananchi wanapomuona KMKM baharini wajione wako kwenye mkono salama.
Lakini ni ipi mipango ya baadaye ya kikosi hicho? Komodo Azana Hassan Msingiri anatoa ufafanuzi zaidi.
KMKM ina mipango mingi kama nilivyozungumza sasa hivi, kwa sababu sisi ni watu wa bahari, tumejipanga baharini kuitawala. Sasa hivi KMKM inataka kuanzisha utalii wa visiwa. Hiyo ni mipango yetu ya baadaye, kuanzisha utalii wa visiwa. Tunategemea kutengeneza boti zetu hapa kwa ajili ya utalii wa visiwa. Najua itakuwa ni mambo mazuri. Visiwa vikisimamiwa itakuwa ni jambo jema kiutalii. Tutakuwa na wageni wetu wanapitia humo. Pia tumefikiria kuanzisha KMKM Tours, kutafuta mabasi yetu mazuri, very luxury, kwa ajili ya masuala zima ya kiutalii. Pia tuna uwekezaji wa hoteli 5 star hotel. Hivi karibuni tulikuwa na wageni kutoka Egypt, najua wengi mliwaona kwenye vyombo vya habari. Wageni wale watu promise mpaka sasa hivi kuwekeza KMKM kwenye 5 star hotel. Tumeonesha maeneo ya Maisara, tumeonesha maeneo ya Nungwi katika eneo la Kibwengo. Tutajua watachagua wapi, lakini bado pia tunaendelea kuwasiliana nao. Kama kikosi kimefaidika kwa upande mmoja, wameridhia kufanya exchange program kwa upande wa training kwa ajili ya kuendeleza wafuasi wangu kwenye kozi mbalimbali za kitaifa na za kimataifa katika nchi yao. Kama unaojua wa Egypt wako vizuri, wenzetu wako mbele sana. Ukizungumza tajiri katika Afrika pamoja na nchi yao. Kwa hiyo tumeona tunufaike kwa hayo. Wameridhia tupeleke vijana kule kwenda kusoma. Nikasema hii ni heshima kubwa kwa kikosi kuweza kupeleka watu wetu huko. Na hasa kitu kilichonivutia zaidi ni zile kozi za diving, cutting and welding. Diving, cutting and welding ambacho itakuwa ni underwater operation. Hiyo kozi imenivutia sana, nikasema kozi hii ya kuzamia chini na ukafanya cutting chini na ukafanya welding chini ndio dhamira kubwa ya kikosi chetu.
Chombo hichi miongoni mwa sifa zake kwamba kina uwezo wa kuokoa zaidi ya watu 600 kwa pamoja kupitia life raft ambayo hapo nje tutaangalia, lakini vile vile kina uwezo wa kuchukua watu ambao wako hali mbaya baada ya kuwafanya uokozi wakawa hali mbaya, watu 30 kuwapakia ndani ya sehemu zake za vitanda ndani zipo utaziona, na kuwakimbiza kuwaleta juu kwa ajili ya kupata huduma za kwanza.
Kikosi chengine ni zimamoto na uokozi ambacho kina majukumu matatu makuu. Jukumu la kwanza ni kuokoa maisha ya watu wakati yanapotokea majanga ya moto katika makazi yao na maeneo mengine, lakini pia wanapopatwa na majanga ya kutumbukia visimani na majanga mbalimbali. Jukumu jingine la kikosi cha zimamoto na uokozi ni kuokoa mali zilizomo ndani ya majengo ama makazi ya watu yanayoteketea kwa moto. Na jukumu jingine ni kutoa huduma za kijamii. Katika kukiimarisha kikosi hicho, kamishna wa zimamoto na uokozi Rashid Mzee Abdalla anaelezea mkakati aliyochukua wa kudumisha nidhamu na kusimamia stahiki za wafanyakazi.
Tuna mambo mengi ambayo tumeweza kupata mafanikio katika kikosi cha zimamoto na uokozi. Kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alitupa maagizo once baada ya kutukabidhi madaraka, nini kije kifanyike. Kikubwa zaidi, Mheshimiwa Rais alituambia tuje tusimamie nidhamu, tuhakikishe kwamba swala la nidhamu linakaa sawa katika vikosi. Nalo kwa sasa naweza nikasema kwamba tumefanikiwa katika asilimia karibuni 90 na kwanza tumeweza kusimamia uvaaji wa uniform. Askari sasa wanavaa uniform inavyotakiwa, tofauti na hapo mwanzo kila mtu alikuwa anakuja kazini wakati mwingine anavyotaka yeye.
Lakini pia tumeweza kusimamia master parade. Kwa kawaida askari asubuhi anapofika kazini lazima asimame kwenye master parade ili akaguliwe, aonekane kwamba yuko timamu na nani yupo nani hayupo. Ni sehemu pekee ambayo tunaweza kutambuana. Tumeweza kulifanikisha hilo na mpaka sasa linaendelea. Lakini pia michezo, afya kwa askari wetu zinategemea zaidi michezo. Kuna siku ambazo tumezipanga na zinafuatiliwa kwamba kila Jumanne basi askari wetu wanakuja kushiriki katika michezo wote kwa pamoja. Swala lingine lilikuwepo ni route march, yaani matembezi kwa pamoja kuimarisha afya za askari. Lakini pia ni kuheshimiana baina ya askari na askari, mwenye cheo kikubwa na mwenye cheo kidogo. Huo utamaduni ndio utamaduni wa kiaskari, nao pia tumeweza kujenga kiasi kwamba sasa haina matatizo kwenye swala hilo. Lakini kwa kipindi hichi tulichokuwepo, licha tu mafanikio hayo ya kurudisha nidhamu, kiangalia ili askari aende vizuri katika kikosi, basi haki zake. Haki moja ambayo tumesimamia zaidi ni chakula. Tumehakikisha kwamba askari sasa wanapata chakula katika stahili zinazotakiwa kwa kufuata vile viwango vya ni kiasi gani askari anatakiwa kula na anatakiwa kula kitu gani, kwa wale askari ambao wanakuwa kwenye ulinzi na wale ambao wanakuwa vituoni shift kwa ajili ya kusubiria ajali zikitokea kwenda kupambana nazo. Lakini pia kama mnavyoona sasa hivi kumekuwa na uharaka kufika katika tukio kwa wakati. Mwanzoni ilikuwa kidogo kuna shida, lakini sasa tumeweza kulisimamia hilo kwamba once inapotokea ajali na taarifa zikifika, askari wanaweza kufika pale na wakapambana na tatizo hilo kwa wakati. Pia kama mlivyoona, kama mliwahi kufika Kitogani, tulikuwa na chuo chetu pale, lakini before kile chuo hakikuwa katika standard, lakini sasa tumeweza kukirenovate kile chuo na chuo sasa hivi mtu yeyote akifika chuoni anajua kweli hapa niko katika chuo cha zimamoto na uokozi. Yote hayo ni mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi hichi. Alafu kuna jengo letu la Kijichame ambacho ni kituo. Tumeweza kwa kutumia fedha ambazo zimetengwa na serikali kulimaliza kwa wakati kama ilivyotakiwa kumaliza, na sasa hivi katika shamra shamra za sherehe za Mapinduzi, basi jengo hilo liko katika ratiba ya kuzinduliwa rasmi.
Kamishna Rashid akaelezea jinsi kikosi kilivyodhamiria kubuni na kuanzisha miradi yenye tija ambayo itakiongezea mapato kikosi hicho.
Kuna miradi mipya. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alituambia kwamba tubuni miradi ambayo itaweza kuleta tija katika vikosi, viache kutegemea serikali, badala yake vijitegemee wenyewe na kutoa tozo serikalini. Kwenye hili tumeweza kubuni miradi na michoro tayari ilishaandaliwa na tayari tulishapata blessing ya Mheshimiwa Rais kwamba tuendelee kutafuta mwekezaji. Once baada ya mwekezaji kupatikana, basi tunaweza kuendelea na zoezi hilo, na zaidi ni kule Kigunda ambako tuna eneo letu karibuni ekari 10. Katika eneo lile tumeshatengeneza master plan ya kuwekeza katika sehemu tofauti tofauti. Kilichobaki tu sasa hivi ni tuna maongezi baina ya wawekezaji ambao wamejitokeza. Tukifikia hatua ya kumalizia, basi moja kwa moja itajulikana, itajulishwa media zote kwamba sasa tunaenda kukifanya kitu gani. Lakini licha hilo tu, tumeweza kubuni mradi wa duka la kisasa la vifaa vya zimamoto ambalo litajengwa kwenye kituo chetu pale Mwanakwerekwe. Nalo pia tulishapeleka hiyo michoro pamoja na proposal hiyo kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Rais ameikubali hiyo proposal, nayo pia iko mbioni sasa. Tuna maongezi na wawekezaji, tukifanikiwa hilo basi nalo ni jambo ambalo tumelitekeleza katika kipindi hichi. Pia tuna mpango wa kuanzisha vituo vya zimamoto na uokozi visiwani. Kiachilia mbali visiwa vikuu vya Unguja na Pemba, kuna vile visiwa ambavyo viko pembeni, kwa mfano Tumbatu, Unguja Ukuu, kwa Pemba kule Fundo, kisiwa Panza na visiwa vingine. Tayari timu ya wazimamoto na uokozi walishakwenda huko na mikadirio imeshafanyika Sasa tuko katika mchakato kuona ni kwa namna gani sasa ili wazo tutalipeleka serikali kuu kutengewa fedha kwa ajili ya kuweka vituo ili watu wa kule visiwani waweze kunufaika na huduma za zimamoto na uokozi, kwa sababu wakati mwingine inatokea mioto huko, lakini wazimamoto wanashindwa kufika. Sasa tunataka tupeleke huduma kule kule ndani ya visiwa na maeneo. Bahati nzuri masheha na watendaji wengine kwenye visiwa huko wametoa ushirikiano wa kutosha wa kutuonyesha maeneo ambayo tunaweza tukajenga vituo vya zimamoto, japo itakuwa ni tofauti kidogo na vituo hivi vingine ambavyo tunatumia magari, lakini kwa kwenye visiwa kuna namna ambayo tutatumia ya kuweka zile fire hydrants ambazo zenyewe tukiunga na mipira yetu ile ya kuzimia moto inakuwa kazi inawezekana bila kutumia magari.
Lakini pia anaelezea jinsi ya utoaji wa elimu ya kukabiliana na majanga kwa wanajamii na taasisi mbalimbali.
Lakini pia kumekuwa na utoaji wa elimu kwenye media hizi za kawaida, TV na radio, lakini pia mitandaoni. Vijana wetu wa IT wameweza kuestablish hiyo mitandao, na sasa hivi elimu zinatolewa mara kwa mara ili kuwafanya wananchi wawe aware nini kinatakiwa kufanyika kuhusiana na ajali hizi zinapotokea au kuprevent hizi ajali zisitokee. Lakini lengine, kuna ongezeko la upatikanaji wa mapato. Kwa kawaida tunapewa kiwango fulani tukitimize kwa mwaka katika kukusanya. Kama mnavyojua, zimamoto na uokozi tunatoa huduma, lakini pia kuna mapato yanapatikana kupitia vyeti zile zinaitwa fire certificate, lakini fire safety certificate. Lakini pia kuna watu wanakuja kufanyiwa service, tunauza fire extinguishers. Kwa hiyo zote inatakiwa kinachopatikana basi kiingie kwenye mfuko wa serikali kuu. Kwa kipindi hichi kuanzia mwaka wa fedha huu makusanyo yamekuwa mazuri kiasi kwamba kwetu tunajivunia kwamba hiyo ni moja kati ya mafanikio. Na wateja wetu wengi sana wanakuwa wafanyabiashara, mahoteli wanapokuja kutaka hizo certificate ama kutaka kununua hizo fire extinguisher au kufanyiwa service. Kwa hiyo tumeweza kubana kiasi kwamba mapato sasa yanaenda vizuri serikalini. Lakini lingine ni ushirikiano baina ya Fire ya Zanzibar pamoja na wenzetu wa Fire Tanzania bara na hata nje ya nchi. Tuna uhusiano mzuri, yani kwenye mahusiano tunafanya kuimarisha yale mahusiano kwa sababu tuliyakuta, lakini zaidi sasa tunaimarisha yale mahusiano na wenzetu wa Tanzania bara kiasi kwamba hata wao wanatupa mialiko tunaenda kwao, hasa katika vyuo vyao, na wao tumewapa mialiko wanakuja hasa katika vyuo vyetu kubadilishana zile tuseme ujuzi ni namna gani taaluma ziko za kuzimia moto. Lakini hasa nje ya nchi pia, kwa mfano Ujerumani, hata juzi wametuletea kontena ambalo lina vifaa vingi kwa ajili ya kuzimia moto. Kwa hiyo hayo ni mashirikiano ambayo yanazaa faida ya namna hiyo.
Ni upi mtazamo wa baadaye wa kikosi hicho? Kamishna Rashidi anaendelea kutoa ufafanuzi zaidi.
Kwanza tuna mpango wa kujenga vituo. Hiyo tayari serikali imeshatoa, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeshatoa pesa, imesha set aside pesa kwa ajili ya pesa za maendeleo kwa ajili ya kujenga kituo cha kwanza. Tutajenga kituo Wete, wakati wote ujenzi huo utaanza. Lakini pia tutajenga mahanga ya kukalia askari Mahonda, na mradi wa mwisho ambao tunao ni wa kujenga apartment, yani quarters za askari kule Finya Pemba. Yote ni miradi ambayo tunatarajia kuianza kwa mwaka wa fedha huu, na soon taratibu zote zimeshakamilika za kutafuta mzabuni na mikataba tayari. Tunachosubiri sasa ni namna gani ya kupeleka vifaa, kwa sababu kama mnavyojua huwa katika miradi hii sisi hatuajiri kampuni ya ujenzi, bali wajenzi tunakuwa ni sisi wenyewe kama tulivyojenga Kijichame. Kwa hiyo hayo ni matarajio yetu.
Lakini pia tuna matarajio ya kuweka fire hydrants Unguja na Pemba kote, lakini huu ni mradi mkubwa ambao unasimamiwa na serikali na tayari hiyo proposal imeshapelekwa. Tunachosubiri sasa ni maelekezo kutoka serikali kuu, kwa sababu mradi wa kuweka hizi fire hydrants ni mkubwa kiasi kwamba sio fire peke yake ndio watahusika, lakini pamoja na watu wazawa. Kama mnavyofahamu, hizo hydrants zinahitaji maji. Na yale maji tuseme kwa lugha nyepesi, badala ya kusema fire hydrants tuseme ni visima ambavyo wazima moto watakapofika pale ni rahisi kuunganisha mipira yao, tunaziita hose, kwa ajili ya kuzimia moto. Kwa hiyo ni system fulani ambayo inatengenezwa na watu wazawa kwa kushirikiana na zimamoto, wao wanatuwekea zile pipe za maji mpaka kufikia kwenye hicho kisima ambacho ndo sisi tukenda ni rahisi kwetu kupata maji na kuzima. Na ndo hizo ambazo nimewambia tuna mpango wa kuziweka huko kwenye visiwa, kwa sababu bila hizo wakati mwingine inakuwa ni shida, sehemu nyingine hazifikiki kama Mji Mkongwe. Nafikiri wenyewe mtakuwa ni mashahidi katika tukio lililotokea la Kikonda, tuliweka magari darajani tukatandaza mipira mpaka katikati kule, lakini kama kungekuwa na zile fire hydrants ingekuwa ni rahisi kwetu kuunganisha kule na kuanza kuzima ule moto bila matatizo yoyote. Kwa hiyo serikali sasa hivi ina mpango huo, na sisi tulishapeleka hiyo proposal, na wakati wowote hiyo project inaweza ika launch. Tunategemea kupata magari mapya mawili kutoka Uholanzi. Hayo magari tayari taratibu sasa hivi zimekamilika. Tunategemea kwa mwaka huu unaofuata magari hayo yataingia nchini hapa, kwa sababu vibali vyote tayari na magari sasa hivi yanaanza kulipiwa installment ya kwanza ili yaje. Na kama mnavyojua kazi yetu ya zimamoto, magari ni muhimu sana. Ni muda mrefu sana tumekuwa na magari ya zamani, lakini atakapokuja hayo yatatuongezea nguvu ya utendaji wa kazi. Na si hayo tu, tuna proposal nyingine tumeiandika, inaenda wizarani ili ifike mpaka Wizara ya Fedha na Serikali Kuu kwa ajili ya kupata magari ya mikopo. Kuna magari haya ambayo tayari yatanunuliwa kwa cash mawili, lakini kuna magari ya mikopo, mkopo wa miaka 7. Kama itakubalika, basi tukipata hayo magari pia yataongeza nguvu sana katika kikosi chetu cha zimamoto na uokozi. Lakini mwisho kabisa, tuna mpango wa kukiimarisha kituo chetu au kikundi chetu cha maokozi baharini, Water Rescue and Divers. Mwanzoni kilikuwa kinalegalega, lakini sasa tumewakusanya watendaji wote na sasa hivi ndo tuko na mpango wa kuwatengenezea kituo chao na kuwatafutia vifaa vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili hiyo. Kwa sasa wamejishikiza Mwanakwerekwe, kazi zinaendelea, lakini tunaona hapana, tuwatafutie eneo lililoko baharini kabisa, tuwajengee kituo hapo na kuwapatia boti na vifaa vingine ambavyo vinahitajika kwa maokozi ya baharini. Wakiingia askari wetu kwenye moshi, kuna vifaa zile vinaitwa breathing apparatus ambayo ni mitungi ya gesi wanabeba mgongoni. Mitungi hiyo tunayo, mwanzoni tulikuwa na shida ya kompresa za kujazia, lakini kwa sasa tuna kompresa moja iko Mwanakwerekwe, kompresa nyingine iko kituoni kule chuoni Kitogani, lakini tuna kompresa iko Pemba. Tumepeleka mpaka Pemba kwa ajili ya kwamba once inapotokezea zile chupa zimetumika, gesi imeisha, basi kujaza si lazima kuhangaika kusafiri kwenda Tanzania bara.